Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan balagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Leo insha Allahu Taala tunazungumzia maudhui ambayo kwamba kwa siku nyingi sana nimekuwa nikizungumza na watu na watu wakiwasiliana na mimi lini itaanza. Maudhui yenyewe ni ndoa toka uchumbani hadi kaburini, ndio maudhui yenyewe. Kwa kipindi kikubwa sana maudhui hii nimeiahidi kwamba nitaizungumzia. Nilikuwa sikuanza kuizungumzia bado, lakini sasa hivi ndio tunaanza kuizungumzia maudhui yenyewe, ndoa toka uchumbani hadi kaburini. Na kitu kilichonipelekea kuandaa maudhui hii ni kwamba maudhui ina umuhimu mkubwa sana, hasa katika enzi zetu hizi za mitandao ya kijamii, maana kila mmoja amependelea awe ni mzungumzaji wa swala la ndoa. Na bahati mbaya sasa ni kwamba katika enzi hizi za mitandao ya kijamii yeyote huona ana fursa ya kuzungumza lolote, madamu yupo faraghani, hakuna anayemuona zaidi ya kusoma posti zake anazoziposti katika mitandao ya kijamii, basi haoni haya kutahayari kwamba pengine azungumzia jambo asilokuwa na elimu nalo, kiasi ambacho kwamba lao utamjua mtu huyo, na ukimuomba hebu hiyo maudhui uliyokuwa ukichangia mada hiyo kwenye WhatsApp groups au Facebook groups, tunakuomba basi watu hawa tumewakushanya, wanandoa hawa tumewakushanya, au hata wale wanaotarajia kuingia ndani ya ndoa tumewakushanya, basi tunakuomba wape nasaha kuhusu maudhui uliyokuwa ukiitolea mchango. Basi yaweza ikamuia ngumu sana kutoa mchango wa maudhui ikiwa ni ana kwa ana na wafuatiliaji wa maudhui, tofauti na maudhui zenyewe zinavyoendeshwa katika mitandao ya kijamii. Sasa hali ya mitandao ya kijamii ni kwamba waweza ukaendesha maudhui, hakuna anayekujua, utaposti chochote unachokitaka. Na bahati mbaya sasa ni mambo mengi sana ndio ambayo kwamba yanapostiwa katika mitandao ya kijamii, mambo ambayo hayaendi sambamba na mafunzo ya dini yetu. Sasa nilikuwa nimependelea sana na kwa siku nyingi sana kwamba ipo haja nizungumzie maudhui, na maudhui yenyewe ni ndoa toka uchumbani hadi kaburini. Tuna vipengele kadhaa muhimu ambavyo vitazungumziwa. Vipengele tutavyovizungumzia, labda utaona picha ya vipengele vyenyewe baada ya kuona umuhimu wa mada, Mada hii ina umuhimu, nimeshakueleza tayari kwa nini nikahisi kwamba ipo haja nizungumzie maudhui, sababu zilizosababisha niandae maudhui. Ninaowalenga wafaidike bila shaka ni jamii nzima, maana kwa kipindi sasa hivi tumeamua kushirikiana na jamii, kukaa na jamii katika swala zima la kuelekeza jamii ili tufikie mabadiliko. Lakini pamoja na kwamba tunaikusudia jamii nzima, walengwa ni wazazi wa vijana. Tutamfaidisha mzee wa kijana vipi aweza kataamal na swala zima lau ikitokeza mwanawe wa kike au wa kiume amemletea habari ya kutaka mshirika mzazi mwenza, vipi aweza akashirikiana na mwanawe huyo pasina kuvunja mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na haki za mhusika. Pia tunazungumza na wale wahusika ambao kwamba wanatarajia kuingia katika swala zima la ndoa, au pengine tayari wamo ndani ya ndoa, wanataka kuongeza zaidi ya mmoja. Vipi aende, vipi afanye ili afikie hatima nzuri ya jambo lake? Vipi aweza akamchagua mchumba wa kike au wa kike, vipi aweza akamchagua mchumba wa kiume? Nani anayemfaa baina ya huyu na yule? Na mchango pia wa mzee katika swala zima la kutoa ushauri kwa mwanawe kuhusu yupi anayefaa. Maana ndoa zimekuwa ni ndoa sasa hivi, watoto waozeshwa si wa kiume wala wa kike, aozeshwa hata bila kumjua yule anayetarajia kuwa ni mzazi mwenza. Jambo hili lipo nje ya utaratibu wa dini, ingawa walio wengi wamelizoea, lakini halipo sahihi. Na ndiyo maana ukakuta ndoa nyingi sana hasa hapa visiwani zimeingia doa. Mwezi mmoja uliopita nilitembelea mahakama ya ndoa, nikajadiliana na baadhi ya wafanyakazi wa mahakama ya ndoa, wakanipatia baadhi ya document nikazisoma. Nimebaini na nimekinai kwamba ndoa nyingi sana zinavunjika kwa kuwa wanandoa walikuwa hawakujuana kwa sababu moja ama nyingine. Sababu ya kwanza yawezekana ikawa ni wazee wa wahusika wa ndoa ndio wameamua mwanangu wa kike au wa kiume amuoe fulani au aolewe na fulani pasina ridhaa ya muhusika, muoaji au muolewaji. Kinachofanyika ni kwamba atakubali kijana kwa kuwatii wazee akaingia kwenye ndoa, lakini kama tunavyojua kwamba ndoa ina ya kupa na ya kujaa, likimjia lile ambalo hakuliridhi anashindwa namna ya kustahimili. Anachokifanya ni kwenda mbio kutafuta vipi aweza akajinasua na ndoa iliyotokana na wazee wake. Sasa nasaha hizi zitawaelekea watu wa aina hiyo, na wewe mwenyewe kama hukufikia muda wa kuoa, pia tutakuonesha umuhimu wa ndoa katika swala zima na safari yetu ya mada hii. Mada hii itakuwa na vipengele kadhaa. Kipengele cha mwanzo katika mada hii kitahusu swala zima la uchumba. Vipi mtu achague mchumba hadi afikie siku ya kuamua kufunga nikah. Ama kipengele cha pili kitahusu namna gani mimi na wewe twaweza tukaishi ndani ya ndoa yetu na tukadumu na ndoa kama ilivyokuwa lengo la ndoa tarajiwa ni kwamba watu wadumu na ndoa hadi kuzikana au uzeeni. Maana talaka ingawa ni halali sio lengo la ndoa. Talaka ingawa ni halali sio lengo la ndoa. Tena nazungumzia kwamba talaka ni halali na mke yeyote anayo haki ya kudai talaka kwa sababu aitakayo yeye. Maana ndoa ni mkataba, mtu aweza kaamua kuendelea na mkataba huo au akaamua kuuvunja mkataba huo. Uhakika wa mambo, mada hii ilikuwa kabla ya kuanza kuizungumzia, tuzungumzie kwanza nadhariyatul aqdi, contracts theory. Contracts theory ni somo muhimu sana, maana watu wameingia katika mikataba bila hata kujua nini mkataba, nini haki ya mkataba, nini haki yake binafsi yule mwenye kufunga mkataba, muda gani aweza akaudumisha akaendelea nao, muda gani aweza akauvunja, ni mambo yepi ambayo kwamba yatamlazimu ikitokeza yeye ndiye mvunjaji wa mkataba, na ni mambo gani atayoyadai ikitokeza upande wa pili ndio ulioamua kuvunja mkataba, na ni muda gani mkataba unachukuliwa kwamba umetimia au haukutimia. Ilikuwa tuanze na nadhariyatul aqdi, contracts theory, kabla ya ndoa, maana pana umuhimu sana watu kusomeshwa kwanza contracts theory kabla ya ndoa, maana ndoa ni contract. Ndoa ni moja ya mikataba miongoni mwa mikataba inayofungwa duniani, bali jamii au kina mama kuto kuelewa au wanandoa kuto kuelewa kwamba ndoa ni mkataba kama mikataba mingine, wameishi ndoa zao kwa hali ya unyonge wa kupindukia mno, ilhali kidini hakuna ulazima wa kuendelea na ndoa lau ndoa tayari imemuia chungu. Mimi husema mara nyingi sana kuwashauri vijana Na inakuwa ni njiani, mabarabarani, nikikutana nao barazani, na waeleza kwamba kaa makini sana katika swala la kuamua kumtafuta mzazi mwenza. Maana mzazi mwenza aina mbili bwana. Kuna mzazi mwenza mwanandoa na mzazi mwenza wa kuzaa naye. Yawezekana katika harakati zako za kutafuta nikah, yawezekana usimpate mwanandoa ukampata mzazi mwenza. Kwa hiyo ipo haja ya watu kuelewa swala hili. Ikitokeza yule uliyefunga naye ndoa awe ni mwanamke au wa kiume, mambo yamekwenda tofauti na ulivyo dhania, basi kila mmoja ya wanandoa anayo haki ya kuvunja mkataba wao wa ndoa. Hii ndio dini yetu ilivyo, tofauti na dini nyinginezo. Dini nyinginezo ni kwamba ukifunga ndoa basi unalazimika kukaa hata kama utaachika, usiolewe tena au usioe tena mpaka yule uliyefunga naye ndoa au amefariki. Jambo linalowapelekea watu nchi za magharibi, akiona mtu kwamba tayari ndio kesha bana, mme au mke hamtaki tena mwenziwe, kutengana kweli wameshatengana tayari, lakini kwa mujibu wa taratibu walizonazo katika mila yao ya kuabudu, amejikuta kabana, hana haki ya kumtafuta mtu mwingine wa kuendelea naye ndoa. Kitu gani kinachotokeza? Anabuni mbinu mmoja ya wanandoa kumuua mwenziwe ili apate mwanya wa kwenda kuoa au kuolewa. No, dini yetu haina mambo kama hayo. Uhuru kuendeleza ndoa, na baada ya kuvunja ndoa ikibaini kwamba kama wewe ni mwanamke tumboni kwako hakuna kiumbe aliyetokana na ndoa uliyoivunja, basi moja kwa moja baada ya eda unaolewa. Ama mwanamme ikivunjika ndoa yake, hata siku ya pili yake anakwenda kuoa. Kwa hiyo hayo ndio mambo tutaoishi nayo. Kipengele cha mwanzo, uchumba na vipi utamchagua mzazi mwenzako. Kipengele cha pili tutachoishi nacho katika mada yetu hii ni maisha ya ndoa. Vipi mtawalea watoto? Vipi mtaishi na familia mbili, upande wa mume na upande wa mke? Vipi mtaishi na waliokuwa ni marafiki wa mume au mke kabla ya kufunga ndoa? Kipengele cha tatu ni namna na staili za kujamiiana. Dini yetu haikuacha kila kitu, haikuacha chochote, imezungumzia jambo lote. Allah amesema katika kitabu chake baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndiye ambaye kwamba, yani Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ambaye kwamba amekuumbieni vyote viliyoko duniani, jami'an, amekuumbieni vyote vilioko duniani ni halali kwenu, ila tu lile ambalo kwamba itathibiti dalili ya kulikataza. Nini hasa umuhimu wa kuzungumzia kipengele cha tatu, masuala ya kujamiiana kwa enzi zetu hizi? Ingawa miaka kadhaa iliyopita au hadi leo wapo baadhi ya mashehe na baadhi ya watu wamekuwa ni wazito wa swala la kuzungumzia jimaa, vipi mtu ajamiiane, na ilhali ukienda kwenye mahakama ya ndoa watu wamekwenda kule na mashitaka wakishtaki, wazungusha maneno, anashindwa mtu kutamka kwamba mwanandoa mwenziwe hakidhi haja yake ya matamanivu ya nafsi, na hii ndiyo sababu ya ndoa kuvunjika. Tona ni visingizio, lile sijui huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini ukifuatilia undani wa mambo kwamba baina ya wanandoa wawili kuna mmoja hana habari, hajui vipi akidhi matamanivu ya nafsi ya mwanandoa mwenziwe, na hali ya kuwa miongoni mwa malengo ya ndoa ni mtu kukidhi matamanivu ya ndoa yake. Kwa hiyo ipo haja sana watu wazungumzie swala hili. Dini yetu haifichi lolote, iwazi. Amekuja bibi mmoja katika Ansariyat, sahabia mmoja wa Kimadina, akabisha hodi kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yupo na wakeze, alikuweko Umu Salama radhiallahu anha na Bi Aisha tu rizwanullahi alaihima. Akaanza baada ya kukaribishwa ndani, akaanza akamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yastahyi min alhaqqi shay'a, hakika Mwenyezi Mungu hastahi katika haki jambo lolote. Halafu akaanza kuuliza swali lake, akamuuliza hal ala almar'ati min ghuslin idha ihtalamat, je, yamuwajibikia mwanamama kuoga janaba ikitokeza amejiotea? Bi Aisha tu alikuweko pale na Umu Salama. Umu Salama akageuza uso upande wa pili, ishara kwamba ameona haya ya swala lililokuja kuulizwa. Bi Aisha tu akamtizama Umu Salama akashangaa. Na baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumjibu yule mwanamama, Bi Aisha tu akaongeza maneno akasema, ni'man nisa nisaul ansariyat, bora ya wake duniani hapa ulimwenguni hapa ni wanamama wa Kimadina. Kwa nini Bi Aisha tu akasema hivyo? Akaongeza akasema, lam yamna'hunna alhaya an yatafakahna fi din, haikuwazuia haya ili waulize maswala na waitambue dini yao.
Ndio bibi huyo amekuja ameuliza, je, yamuwajibikia mwanamama kukoga lau atajiotea? Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akajibu akasema, naam, ndiyo, analazimika mwanamama kuoga janaba ikitokeza amejiotea. Lakini akaongeza sharti akasema, idha ra'atil ma, ndiyo atalazimika kukoga janaba ikitokeza amejikuta ameyaona maji, kajiotea, amejikuta karoa, hapo analazimika kuoga janaba. Ama kinyume na hapo, ameota, ajiotea, aingiliwa, alipoibuka akajikuta ni msafi kabisa, hakuroa pahala popote, hapo ni moja kwa moja anaelekea swala yake, ana tahara yake. Bi Umu Salama alivyosikia mwanamama anajibiwa, akashangaa, akauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal